Kwa hiyo Fiston kama yuko kwenye afya njema bado ana mechi mbili za kumaliza mzunguko.
Yes, ana mechi mbili. Moses Phiri ana assist mbili pia, Fiston ana assist moja, ingawaje hazifanyi kazi.
Moses Phiri kapata penalty moja, Fiston kakosa penalty moja.
Sawa, lakini kitu kikubwa ambacho nimekiangalia kwenye jedwali bado huku juu takriban wachezaji wangapi? Wachezaji sita wa juu, wa kigeni ni watatu.
Ukiangalia yote hiyo kwenye hiyo 10, top 10, Moses Phiri Zambia, Fiston MAYELE Congo, Idris Ilunga Mbombo na Ukongo na Zambia ndani yake, yes, Mubaraka Hamza Cameroon.
DRC na Mubarak Kameruni.
Hao nafikiri ndio wachezaji wageni ambao wapo kwenye hiyo orodha, ni half and half.
Lakini nikija kwenye swali lako la pili, juu ya magoli ambayo yamefungwa, magoli ni magoli ya quality ya Simba, namna ambavyo walikuwa wanaitaka mechi kwenye kipindi cha pili na utulivu mkubwa ambao walikuwa nao kwenye kutengeneza nafasi, wakawa wamezitumia vizuri. Tobias alizungumzia hapa nafasi ya kwanza Moses Phiri ambayo alitengenezewa akakosa clear chance ambayo ameipoteza, lakini ingekuwa kwenye daraja la timu tofauti na Coast, pengine yale makosa usingeona anafanya walinzi, lakini hii ni Coastal Union, walinzi wake ambao wanagarantii kufanya makosa mara kwa mara. Goli la kwanza tukipata lile la kwanza kabisa la Moses Phiri, pasi nzuri ya Clatous Chota Chama, Moses Phiri kapita pembeni ambako fullback right hayupo kwenye kituo. Moses Phiri akataka ile space akaekewa mpira, inakuwa sio assist, maana imezua mjadala kidogo tunaangalia. Moses Phiri anampunguza mlinzi wa kwanza, anaangalia mlinda lango yuko wapi, kampelekea kwenye yengo ambayo anaona hawezi kuipata, anafanikiwa kuandika bao la kwanza. Ukija kwenye bao la pili, bao la pili ambalo limefungwa kwa mkwaju wa penalty, sio? Utamsifia Shomari Kapombe. Wakati ameingia ndani ya box ya 18, nyuma yake kuna Lawi Lamek, sio? Lamek akaenda kumbughudhi Shomari Kapombe. Kapombe alikuwa na nafasi ya kuendea kugangamala na kupiga vipass katikati, lakini akaopti kuanguka. Hiyo hapo. Yaani alishikwa sawa, lakini akajirahisisha kwamba kwa sababu umenishika na hauna mpira kwa nyuma yangu, mimi najirahisisha hapa, naanguka chini. Hata ukiangalia miguu yake inaonekana kabisa ameamua kuanguka kuto kwenda mbele, na imekuwa advantage. Moses Phiri anauweka mpira wavuni. Goli la mwisho ambalo linafungwa, Moses Phiri kwanza, kabla ya kuangalia mmaliziaji wa mwisho kwa maana Clatous Chama. Moses Phiri kamwangalia mlinda lango na mazingira yake baada ya kureceive mpira, hiyo unaweza kuona build up inakotokea.
Waliokoa mpira ule.
Waliuokoa mpira wa pili, anaokota Moses Phiri, huu hapa. Anaangalia kwa utulivu, pembeni kuna mtu anapita, lakini yule alikuwa kwa ajili ya kumzuga yule mlinzi ambaye yuko mbele ya Moses Phiri. Anapita pembeni Mohamed Hussein, mlinzi akaconcentrate na Mohamed Hussein akamwachia nafasi Moses Phiri akashoot. Kwa bahati mbaya mpira mlinda lango akausave, vipimo vikwenda vizuri pale, mlinda lango akausave. Mpira wa pili unaenda kwa John Raphael Bocco, hakuna mlinzi pale ambaye angeenda kuclear. Mpira wa tatu unaenda kwa Clatous Chota Chama, unawalaumu walinzi wa Coastal Union wakati tayari umeshamsifia Moses Phiri licha kwamba alikosa, lakini ubunifu wa kitu ambacho amekifanya ni kikubwa, lakini utakuja kuwalaumu walinzi pia kwamba mipira mitatu mmeshindwa kuclear ndani ya box, mipira ya pili yote wamecheza Simba.